By the way, Kenya ni nchi ya tuseme ni ya kimaajabu sana, yaani ina kila kitu Mungu angependa kuipa nchi, Kenya ilipewa.
Naam.
Vivutio vyetu kwa mfano adventure. Watu wengi wanaokwenda Mount Kenya, Aberdare, hawaendi kuangalia wanyama.
Kweli.
Waenda kwa adventure. Watalii wengine huja hapa kwa swala tu ya sports. Tulikuwa na Safari Rally juzi, tulikuwa na golf kabla ya hapo.
Naam.
Tuna kesho kutwa tuna under 20s, yeah? Hicho pia nacho ni kivutio cha kitalii, kwa sababu ndani ya utalii ule wa kawaida ulikuwa ni wa starehe.
Kweli.
Tunasema tena leisure. Lakini tumeona kwamba kuna utalii mwingine ambao tunaita MICE, ambao ni meetings, incentives, conferences and events. Events kama vile vya za ki sports, kimichezo, events zile za kifestival, events nyingi nyingi tu. Kwa hivyo sisi culture zetu kwanza sasa tuko na makabila karibu yote zaidi ya 50, 40, sio? Huo utamaduni wa hawa watu wote. Kuna watu huja hapa si kwenda kuangalia simba wa Masai Mara, ni kwenda kuangalia vile Masai anavyoishi, na akae wiki 2 nzima na Masai tu kwa manyata, akikamua mang'ombe, akifanya, akienda kulisha.
Naam.
Hiyo ni utalii. Kwa hiyo tunataka kuona tuzikuze sasa zile mbadala. Kwa hivyo utalii wetu tunataka sasa uvuke mbali na ufuo na wanyamapori, uende kwa culture, uende kwa events kama vile za sporting, uende kwa masuala ya adventure. Hata huo ufuo wenyewe pia tuweza tukaubadilisha ukawa ni mahali pa adventure.
Kweli.
Kwa hivyo kuna water sports ambazo sasa watu wanafanya tu kama starehe, lakini watu hufanya water sports kama mashindano. Nataka tuvute tuingize Kenya katika kalenda ya water sports. Tunataka tuingize Kenya katika kalenda kwa mfano ya festivals, ili mtu anajua nikifika mwezi fulani lazima niwe Kenya kafanya jambo kama hili. Nikupe mfano mdogo tu. Kwale kila mwezi wa Februari wana festival inaitwa Ngalawa Festival. Madau haya ya kawaida haya watu hushindana. Hiyo Ngalawa Festival kila mwezi wa pili sasa kuna watu ambao wanasema nitakwenda Kwale kwa sababu ya hiyo tu. Na ni kitu kidogo tu hakijapanuka vile kwa kujulikana. Sasa tukifanya ikwe kubwa. Malindi inajulikana kwa water sports sana. Surfing, masuala ya kwenda kufanya chini ya maji. Hayo yote ni mambo ambayo tunataka tuyakuze viwe ni vivutio vya viko kwenye kalenda.
Kweli.
Yeah. Sasa tukifanya vile pia sasa hata hawa wenye vivutio vingine kama mahoteli na vitu vingine nao watajipanga wajue ikiwa mimi natarajia kwamba mwezi wa 8 nitakuwa na festival hii, ni vitu gani nitaka nifanye, ili kwa sababu unajua ni kina nani wanakuja, ni umri gani wa watu kama hawa wanakuja. Kama ni watu ambao wako under 40 unajua mahitaji yao ni haya. Kama ni watu ambao wako under 30 mahitaji yao ni haya. Kwa hivyo itatusaidia pia na sisi kujipanga na wakati. Naam.
Ukajua utafanya nini wakati gani.
Maana kwa sababu sasa hivi wakati huu vivutio vyetu vina assume kwamba test ya kila mtalii test yake ni moja.
Kweli.
Na hiyo ndio mahali ambapo tunasema tumeanza kupoteza share yetu. Sababu kila mtalii ana test yake kulingana na umri anao ako nao, kule alikotoka. Hata wakati mwingine sasa hivi tumeona kwamba kuna segment kubwa ambayo imeanza kukua sasa. Tunawaita independent women travelers. Unaona wadada tu wenyewe wanasema tunasafiri.
Kweli.
Hao usalama atakuwa very priority kwao kwa sababu they are cautious to that. Yeah? Watakuwa masuala ya hygiene yatakuwa cautious. Sasa itabidi wewe mwenyewe ukijua hawa ndio wateja wangu ambao nataka kuwalenga, basi na wewe uweke vigezo vyako kulingana na wateja wale ambao unawalenga. Si kujifanyia tu kila kitu paruanja.